Siku hii ya leo nakuletea kijana Mchome ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika shahada yake ya engineering ujenzi. Ni kijana ambaye ni mwaminifu katika imani yake, lakini kama ilivyo kawaida amepitia uzoefu wa kukutwa na changamoto za maisha, na changamoto hizi zimesababisha kuwa milima katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza alikutwa na magonjwa mengi sana katika maisha yake. Magonjwa yalimsumbua kwa muda mrefu sana na ilisababisha maisha yake hususan katika masomo yake kwenda na hali haikuwa shwari zaidi. Huu ulikuwa ni mlima mkubwa sana katika maisha yake, na pale ambapo alitamani kuendelea mbele kupambana katika maisha yake ya kawaida, mambo hayakuwa hivyo kama alivyotazamia. Huu ulikuwa ni mlima mkubwa sana katika maisha yake ya kawaida. Aliendelea kupambana, na kama ada alikuwa yeye ni mwanafunzi, alikutwa na changamoto katika mitihani na akapitia uzoefu wa kupata supplementary. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Mchome kupitia uzoefu wa maisha kama hayo. Kama vile tunavyofahamu, sio hali nzuri, na huu ukawa ni mlima wa pili katika maisha yake. Alijitahidi sana, alijitahidi sana kwa kadri, kwa uzoefu aliopitia katika maisha yake, alitamani hili liweze kupita, lakini huu ulikuwa ni mlima mkubwa sana kwake. Alitamani aweze kuvuka, lakini mambo hayakuwa hivyo kama alivyotazamia. Ulikuwa ni mlima mkubwa sana katika maisha yake. Kwa sababu ya uzoefu katika masomo yake na hali haikuwa nzuri, familia yake pia haikuweza kumwelewa. Ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwa ni msaada mkubwa sana katika maisha yake pia hawakuweza kuwa na mahusiano naye ya karibu. Waliweza kufikia hatua ya kutokumtambua na kumcheka kwa sababu ya uzoefu mgumu aliokuwa akipitia ya magonjwa na kufeli mitihani. Huu ulikuwa ni mlima mkubwa sana kwake kaka Mchome. Alijitahidi sana na ulikuwa ni mlima wa tatu katika maisha yake. Atafanya nini? Atafanya nini kwa ajili ya kupitia wakati mgumu kama huu? Hali iliendelea kuwa mbaya sana. Alitamani aweze kushinda, lakini mambo hayakuwa hivyo. Aling'ang'ana, afanye kitu gani? Apitie uzoefu gani katika maisha yake? Kumbuka ni mwanafunzi kama wewe na anatamani, ana malengo makubwa sana kama wewe. Haikuishia hapo, haikuishia hapo. Bado alikuwa ni kijana, tena unavyomuona alikuwa ni kijana mtanashati. Alitamani kupata mahusiano, alitamani kupata marafiki wa kike ambao kimsingi wangekuwa faraja kwake, kama ambavyo imekuwa ni ndoto kwetu wengi. Hali haikuwa hivyo kwa marafiki aliyowatazamia, bado mambo hayakuwa shwari. Alitamani waweze kuwa marafiki wa kumfariji, lakini pia hawakumjali. Kama haikutosha, ambao pia walitazamia wakutaka hata kumsikiliza. Huu ulizidi kuwa mtihani mgumu sana kwake Mchome. Alijitahidi na ulikuwa mtihani wake wa nne. Mambo bado ya kueleweka kwake, mambo yalizidi kuwa magumu kwake kaka Mchome. Afanye nini? Apitie wapi? Afanye kitu gani? Alitamani dunia ipasuke na mbingu igawanyike, mibaraka yake miminike. Hakuweza kuelewa yeye kweli ni mtu wa mikosi namna hii. Yeye ndiyo huyu aliyeumba katika wakati mgumu kama huu. Alizidi kujiuliza maswali magumu sana. Bado ulikuwa ni wakati mgumu kwake kaka Mchome. Mambo yalizidi kuwa mengi sana, changamoto zilikuwa nyingi sana, na bado alizidi kupitia mlima wa tano, ambao mlima huu ulizidi kufunikwa na vitu mbalimbali, vikwazo katika maisha yake. Hakuweza kuelewa iwe vipi, afanye nini, aende kwa nani ambaye ni mshauri wake wa karibu. Mambo ya kueleweka kwake kaka Mchome. Bado ni mwanafunzi, bado ni Mwadventista ambaye anatamani kumwona Kristo katika maisha yake. Sasa anayo milima mitano katika maisha yake. Afanye nini? Kipi kiweze kufanikiwa? Na kama ikutosha, maisha yake ya kiroho yalizidi kushuka siku kwa siku. Usomaji wa Biblia kwake ukawa sio mpango tena. Maombi kwake ikawa sio kitu tena. Ukawa ni mlima mkubwa kwake kaka Mchome. Hakuweza kushiriki katika ibada za kawaida. Hakuweza kushiriki katika Maisha yake. Huu ulikuwa ni mlima mkubwa sana na uliafifisha afya yake kimwili na kiakili, na zaidi kiroho. Sasa alikuwa amefufuka. Akakumbuka, nitaweza kufanikiwa, nitaweza kufanikiwa endapo nitarudi kwake Muumbaji, sio mwingine ni Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikumbuka njia pekee ni kupitia maombi, na kupitia maombi ya dhati ambayo alimshirikisha Mungu kwa nguvu zaidi na kwa juhudi, kwa kusoma neno la Mungu siku kwa siku, milima kwake sasa ilianza kuwa mizuri na mambo yakaanza kutoweka katika maisha yake. Mahusiano yake na Mungu yalirejea, na ukawa ni mlima wa kwanza kutoweka katika maisha yake. Vikwazo vilizidi kupungua katika maisha ya kaka Mchome kwa sababu alijenga mahusiano thabiti na Mungu wake, na hata afya yake ilirejea. Magonjwa kwake pia, mlima huo ukatoweka. Magonjwa sasa yakaondoka katika maisha yake na akawa na afya njema kwa sababu amejenga tumaini katika tumaini lililo bora. Mlima huu pia ukaondoka katika maisha yake. Mtihani wa supplementary aliyokuwa ameupata kaka Mchome sasa alisapua na mambo yakawa barabara katika masomo yake, na sasa alijawa na furaha tele kwa sababu amejenga tumaini lake katika Kristo. Huu mlima pia uliondoka katika maisha yake, na hivyo mambo yakawa shwari katika maisha yake, kwa sababu kila mmoja anapenda kufaulu. Mahusiano na familia yake sasa pia yalirejea. Familia ambayo kimsingi haikuweza kumwelewa, marafiki ambao hawakuweza kutamani kuongea naye, sasa mawasiliano yakawa barabara, na sasa aliweza kuongea nao kwa muda mrefu kwa sababu mahusiano yalikuwa mazuri kwake. Mlima huu pia kwake uliweza kuondoka, na sasa akawa ni mtu wa kuhusiana na jamii kama alivyo watu wengine ambao wanakuwa na mahusiano ya kawaida katika siku zao za kila siku. Hali iliendelea kwake kaka Mchome kwa sababu ya afya tele, majukumu yake pia yakawa ni mengi zaidi. Alizidi kufanikiwa siku kwa siku, alizidi kufanya mambo mengi. Mlima huu pia ukazidi kuondoka katika maisha yake. Afya yake iliweza kurejea, na milima mingine ambayo ilisababisha kuwajibika ipasavyo, mlima huu pia uliondoka katika maisha yake, na hivyo mambo yake yaliendelea kuwa mema siku kwa siku. Na kwa sababu ya milima yote hii kuondoka katika maisha yake, kwa sababu amejirejesha vizuri, alimpata yeye aliye bora, yeye aliyeweza kuwa chaguo la maisha yake. Na kwa sababu ya upendo thabiti katika maisha yake, aliweza kujirejesha kwake, na alikuwa ni binti pekee aliyekuwa akimtazamia. Ni kwa sababu tu alijenga mahusiano thabiti na Mungu wake, ni kwa sababu ya njia ya maombi, ni kwa sababu ya kutazamia tumaini lenye kuokoa la Yesu Kristo, aliweza kumpata yule aliyempenda, na sasa wakaishi maisha ya furaha na amani. Waliishi maisha yenye tumaini, maisha yenye kuokoa, maisha yenye kuzingatia kanuni bora za Mungu, kwa sababu walisimama imara wakitetea imani ya Yesu Kristo. Mungu.